Halo, mambo vipi? Jina langu ni Priscus Designs na karibu katika channel yangu ya YouTube. Na leo tunaenda kufanya tutorial nyingine ya kuhusu masuala ya poster design, na itakuwa ni poster ya club au shule yote ambayo inafanana na miondoko hiyo au mandhari hayo hayo, umeona? So kama ni mgeni kwenye channel yangu, hakikisha una subscribe hapo chini na unatoa comment kama utapenda au kama unasema nirekebishe, basi utakuwa unaniambia. Please nakuomba subscribe, ulike pia ili iweze kuwafikia watu wengi, kwa sababu unapokuwa una like YouTube wanakuwa wanaipush, wanaipeleka kwa watu wengi ambao wanahusiana na masuala ya design. So cha kufanya, hakikisha una subscribe hapo chini, una like na comment, na kuomba sana. So leo kama kawaida tunaenda kuanza. Kwa hiyo sasa width itakuwa ni 1080 na height itakuwa ni 1080 pixels, lakini yes, ukichagua hapa hiyo ni pixels. Resolution ni 300 kwa sababu ni poster ya social media. So settings zake ni hizi hapa. Color ambayo ni RGB color, color bit ni 8 bit, background white leo nitatumia. So na create kama hivyo. Ya, safi kabisa. Nikisha create sasa nakuja naanza. Tunaenda speed speed sana. So nitakuja hapa chini kwenye hii round hapa, nita click, nitaenda solid color, nitachagua black color. Yes. Then baada hapo nitakuja nitachukua background file material nilotumia hapa, nimewekea link hapo chini. Huwa anatoa link na nimewekea file, unaenda una download free kabisa. Nimewekea link hapo chini kwa utakuwa unachukua. So na scale hapo kwenye nanili yangu kama nilivyofanya. Nafikiri mnajua kwamba ninashika alt alafu na scale out, sawa? So ulikuwa unakuja na inanili nyuma kidogo, nakuja na click, alafu nakuja na create mask na click hapa. Nikisha create mask nakuja hapa kwenye e gradient tool. Na hakikisha juu color ni black, chini ni white. Hakikisha inakuwa hivyo. Usipofanya hivyo hautapata kama anachokipata hapa. Then baada hapo nashika shift alafu na push kwenda juu, kwenda kwa napotea kijanja hivyo, umeona? Yes, kama hivyo. So ikishapotea mambo safi kabisa. Kwa hiyo nakuja sasa. Kwa hiyo kinachofuata hapa nataka niandike maandishi. Kwa hiyo nitakuja nita click, nita create new layer. Yes, safi. Alafu nitakuja nita click hapa. Alafu nitakuza maandishi yangu haya makubwa kiasi fulani. Alafu color nitaweka white kama hivyo. Alafu nitaandika maneno yangu hayo. Mjengoni, sorry, mjengoni, mjengoni. So kishakubali hivyo pap naweka, kishakubali na beba naweka hapo na ya duplicate pia. Kwa duplicate unashika alt alafu na yabeba yanajiduplicate, au unaweza nika delete alafu nikaja nika click ile alafu nikaminya control na J nika duplicate na natoa mara mbili alafu na beba. Au njia nyingine unaweza ukafanyaje, ukadelete ukalibeba ili kwa juu ukalitupia kwenye hichi cha pili hapa, inajiduplicate pia. Umeona, kwa naibeba hapa alafu naandika mini band. Mambo yanakuwa poa. So baada ya hapo naona yamekaa fresh. So baada hapo nakuja nachagua font. Font ambayo nitaitumia inaitwa Kantiku. Nitakuwekea jina lake hapo chini na link nitakupa hapo chini. Kwa hiyo ukimaliza hapo utaangalia hapo chini namna ya kuipata. Baada ya hapo sasa yamekaa poa, nakuja na ya nanilia kae fresh hivyo, umeona. So baada ya hapo nakuja nabeba natupa chini kidogo pale na space kama hivyo ya hapa naona imekaa poa. Then baada ya hapo nakuja naandika, nakuja kwanza nachora box rectangle. Nafikiri mnajua hapa namna ya kuchora. Kwa nalibeba na chora ambayo inanifaa. Kwa nitaandika, nitabadilisha color, nita click kwenye box mara mbili, nitachagua color ambayo inanifaa. Yes, I think ina make up. Kwa nitakuja nitaandika font, nitabadilisha, nitaandika Montserrat font. Montserrat font. Nitaandika Sunday Live Band with, nitabadilisha ukubwa, nitaweka 8. Yeah, hii inanipendeza. Sorry. Nitabeba maandishi yangu haya, maandishi nabeba naweka hapa juu. Yes. Then nitapunguza, nitaweka 6 8 inanifaa. Then nitakuja nitabadilisha, nitaweka bold, yawe bold hivi sawa. Alafu nitakuja nitaminya control na T. Hakikisha na select kwanza direct, alafu naminya control na T. Alafu nashika alt, alafu na push kwa ndani, kwa itakuwa napungua huku na huku. Nafikiri hapa inanifaa, na click OK. Then naisogeza hivi, yes. Alafu na select na huyu. Naziweka hivyo kwamba nazialign zinyokeane. Then baada ya hapo nabeba na naweka juu kabisa hapo. Alafu nakuja nabeba naweka hapa. Umeona? Yes, mambo kama hivyo. Nakuja nabadilisha ukubwa, naweka 6 wa maandishi hayo. Alafu na hii nakuja na click control na T, nashika alt kama kawaida na scale in hivyo. Umeona? Baada hapo naibeba naiweka hapa, na minya control na T na ishape, yani mpaka nipate Kitu ambacho kinanifaa. Kwa hiyo mwenyewe utakuwa unaangalia utakapokuwa unafanya, umeona? Yes, control na T tena hivyo, umeona? Yeah, simple as that. Yes. Kwa hiyo baada ya hapo inakuwa hivyo, umeona? Yes. Nafikiri mimi inanifaa. Kwa hiyo naweka hapo. Baada ya hapo nakuja niakuze kidogo, nita select, nitashika alt, nitakuwa na scale hivyo, sawa? Yes. Kwa hiyo unaona hii imekaa fresh. So baada ya hapo nabeba yote na select yote ya maandishi, afu nakuja na click na align yalingane, afu naweka katikati. Bila nikiwa nime select hivyo hivyo na minya control na T inaletea kitu. Tunakuja kuna hii yangu na ninakuja hapa kwenye vertical, yani vertical nataka nipindishe vertical, nitaweka negative 3. Nikiweka negative 3 yanapinda hivi, umeona? Yes. Nafikiri mnajua namna kuandika jamani, negative 3 unaandika kwenye ka negative of 3 kwenye keyboard yako hapo negative, unajua mahali ilipo. Unakuja na select na panga kwa hapo. Yeah. Mambo safi kabisa. Kwa unakuja na select maandishi ya juu na naenda kwenye blending option na weka effect kidogo, nitaweka kwenye gradient overlay nitaweka hiyo black and white. Safi kabisa. Nitakuja nitaenda kwenye inner glow. Nitaweka white au hata inner shadow pia, toke tu inner glow, nitaweka white. Na color mode nitaweka normal kama hivyo. Size hiyo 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 tu. Okay. Then baada hapo nitakuja kwenye ya chini haya nitabadilisha color, nitakuja hapa nitaenda kwenye gradient overlay. Sasa nabadilisha, nita click hapa kwenye dude la gradient, nitakuja nita click ya mwisho, nitafuta nita click hapa, color nitaweka orange. Ndio. Alafu nitakuja kwenye ya mwanzo hii, sorry, leo tumekula tumeshiba, kwa hiyo tunacheua cheua. Nitaweka orange kama hivyo. Yeah, hapo naona iko poa. So orange, yeah, yellow, yellow kabisa. Then nitakuja kwenye inner glow, inner glow nitabadilisha, nitaweka yellow kama ile nilotumia pale. Yes, kabisa. Perfect kabisa. Yeah. Then baada hapo nitakuja nitaweka drop shadow. Drop shadow nita increase size. Yeah. Si mbaya. Na nita apply pia kwenye ya juu kwa drop shadow pia nita increase what? Nita increase size. Hivyo. Nitapunguza, nitapunguza. Yeah. Sorry, ni hapo kwenye size. Then ya juu pia kwenye rectangle nitaweka drop shadow pia. Yes. Ila sasa drop shadow ya hii kidogo nitaipunguza, afu nitapunguza na distance. Unaona? Niongeze. Nafikiri cha msingi ni isomeke, naona hapa inasomeka, umeona? So mambo yanazidi kuwa mazuri, umeona? Yes, hapo imekaa poa hapo. Umeona? Then baada ya hapo kinachofuata ni kuweka logo sasa na maandishi mengine ya hiyo event. Kwa hiyo ni El Plesa, El Plesa. Natafuta logo yao, sorry, El Plesa. Wana logo mbovu kweli. Yaani wana logo mbovu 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 mbovu. Ngoja mimi nichukue logo yao. Nichukue logo nyingine ambayo mimi naweza kanipendeza. Ya, tuchukue hata hii. Convert to smart object. Naibeba, naileta hapa, control na T. Naiweka kwanza hapo hivi, hapo tuweke maandishi. Nabadilisha color overlay, naweka white. Blending option, color overlay, naweka white. Umeona? Then baada ya hapo nakuja nachukua naandika maandishi Montserrat. Nimeamua tu kuwatafutia font nyingine kwa sababu sasa wana font mbaya. El Plesa. El Plesa. Na ukubwa nitabadilisha, nitaweka black. No. Nitaweka extra bold. Yes. Then baada ya hapo nitabeba zote hizi, nitasogeza, lakini napunguza ukubwa at least kwenye 10 na ya hata hapo. Launch. Nimeamua kuiba logo jamani, kwamba sababu wao wana logo mbaya. Hao husika. Kwa hiyo tutumie fictional logo. At least umeona. Basi nikiweka black ya mambo yanakuwa poa kabisa. Umeona? Yes. Then baada ya hapo ina convert to smart object. Alafu hawa na hawa, no sorry, sorry, sorry. Naziweka zinyoke, alafu hii ni control na T zilingane na maandishi. Umeona? Yaani maandishi na Sorry, hapa nitakuwa nalazimisha at least hata hii. Yes, of course. Hata hii hapo. Kwa nashika huu na huu na waweka wanyokeani. So nikija nikishusha chini at least hata hapo, yes. Convert to smart object afu na ipush, umeona? Yeah, afu na convert to smart object zote sasa hizi ziwe kitu kimoja. Minya control na T hivyo pap. Afu nakuja na sorry, nakuja naibeba naiweka hapo, umeona? Ni baada hapo nakuja naenda kwenye blending option kwenye hiyo non-linear, afu naweka gradient overlay. Sasa gradient overlay nataka niweke color gold gold, umeona? Kwa nitakuja nitachagua tu huko color ambayo naona itanipendeza au ambayo itakaa poa, umeona? Yeah. Tufanye mambo ya marahisi, tusicomplicate mambo, mambo sio magumu, tufanye mambo ya marahisi. Je, huku I think haina hata haja, cancel. Ibaki tu kwa white. Yes. Alafu nitakuja hapa chini nitaandika present. F kwa herufi kubwa present. Alafu nitakuja hapa nitachagua maandishi, nitaweka semi bold, nitapunguza, nitaweka 6 au tuweke regular. Ya regular ndio inafaa hapo, umeona? Yes, imekaa fresh. Then baada hapo tukibadilisha, je, tukiweka medium, tutumie medium, sawa? Yeah, kote tutatumia medium font, font Montserrat medium, sawa? Yeah, inakaa poa, umeona? Kwa nikija nikiselect sasa hizi zote hizi, sorry, na hii mjengoni ya chini nikatupa kidogo hapa chini, yanakuwa poa. So baada ya hapo imebaki sasa maandishi ya tarehe na nini, nakuja na duplicate present, nashika alt na tena andika afu naibeba, nakuja naiweka hapa. Tuweke tarehe ngapi? Labda tarehe 26. Umeona? Ukubwa nitabadilisha, nitaweka 10. Alafu font nitaweka font inaitwa Monumental Extended, Monument Extended hizo ya. Alafu size nitaweka hiyo. Alafu nitaongeza tena mpaka 12 au mpaka 14. Yeah. Inanifaa. Then hapa nita click, nitaandika tu date. Hapa nitaandika due date au nitaandika March. March. Alafu nitakuja nitabadilisha, nitaweka regular size nitaweka 6. Na napunguza. Yes. March. Alafu chini kwa hapa nitaweka 2022. 2022. Umeona bwana? Design ni unavyofanyaje, unavyoona tu kwamba ni poa, basi na unakuwa unafanyaje? Unakifanya, ana duplicate hii match, nakuja naweka herufi ndogo naandika 26, alafu nakuja nabadilisha fonti. Fonti nitachagua mcharazo mmoja mzuri mzuri ambao naona utanifaa. Yaani alafu naongeza ukubwa. Yeah, font inaitwa Robertson Alternate. Nitawaandikia hapo chini font zote. Yaani mimi material yote yani so mchoyo, yani nakuwekea vitu vyote hapo chini yani. Umeona? Sisi nikakukazia 24 naweka ukubwa. Yeah. Inakaa poa, umeona? Then baada ya hapo hii match na hii na hii hapa nitaziduplicate kwa nashika alt. Sorry, sorry, sorry. Ya tumweke chini kabisa huyo. Alafu hizi naziduplicate, nashika alt, maana yake nazibeba nazileta hapa. Kwa hiyo hapa nitaandika tu time hapo, sorry kwa herufi kubwa time. Yes, alafu nitaandika 06 kuanzia saa 12 PM. Umeona? Yes. Kama hivyo. Alafu nakuja nazifanyaje? Nazi arrange hivyo zikae katikati kama hivyo, sawa? Yes. Then baada ya hapo na mambo ni simple, nakuja na duplicate na hii time naiweka hapa. Nitaandika tu music by, yes. Lakini size font nabadilisha naweka Montserrat. Montserrat hii hapo, yes. Na ni regular font, umeona? Lakini size nitapunguza, nitaweka 5. Hiyo ya jina pap. Yes, safi. Alafu baada hapo nitashusha chini, nitaandika labda DJ Khalidi TZ. Umeona? Na DJ Sim, na DJ Priscus, labda na DJ Priscus, ngoja nijipendelee. DJ Priscus pap.
Then baada ya hapo angalia ninachokifanya sasa, nita select hii music na hiyo zote za madj, afu nita kwenye hapa kwenye hii nani alignment nita click hichi zikae hivi, sawa? Yes, hivyo. Lakini sasa hizi za music, hizi za madj naongeza kubwa, naweka 6. Umeona? Afu na push kwa chini kidogo hapo, umeona? Kama hivi. Sawa? Then nakuja na badilisha naweka bold. Hizo name za ma DJ. Umeona? Lakini na push kwa chini hivi kidogo. Kijanja, yes. Then baada ya hapo nakuja na naiweka hivi. Zikae hivyo. Yes, safi. Then baada ya hapo zikae hivyo, umeona? Alafu hii ya mwisho kuja match na tarehe na nini is na select, ukiachana hii na click zikae hivyo, sawa? Yes, hapo iko poa. Then baada ya hapo nikishaona nimeshamaliza kuandika zote, nitakachokifanya nakuja hapa juu kabisa na create new layer, alafu nakuja kwenye hii pen tool hapa, na hakikisha kwenye fill hamna kitu, na click hapa, alafu kwenye color nachagua, lakini color inakuwa white. Umeona? Na click hapo color naweka white na size naweka 2 pixels hivyo, umeona? Then baada hapo nakuja hapa na click hapo, nashika shift, nakuja mpaka mwisho na click na hapa itanichorea mstari kama huu. Itanichorea mstari kama huu hapa. Yes. Shindwa ku touch. Yes, mstari kama huu nitausogeza. Nitashika alt afu na duplicate tena mstari uje mpaka chini hapa. Yes, kama hivyo. Umeona? Yes, umeona mambo yanavyokuwa jamani. Mambo sio magumu. Ni simple. Then baada ya hapo sasa naona yeah, inakaa fresh. Nitakuja nita copy hii DJ Khaled TZ nitaileta kwa hapa chini. Then nitakuja nitabadilisha size, nitaweka medium kama kawaida. Nitaandika labda get bucket of 6, umeona? Nitaandika Serengeti Light and Castle Light Beer for labda 10K, umeona hivi, sawa. Alafu nitaweka hivyo simple, sawa, yeah. Nitaweka hapo, as simple as that. Yeah, simplicity ndo yani sikufichi dunia sasa hivi katika simplicity. Kwa nitabeba hii huyu kwanza nitamsogeza juu kidogo nipate space ya na huyu tena na hii hapa hizi na hizi nitabeba nitazisogeza juu kidogo, umeona kama hivyo, umeona. Alafu hizi date na nini hizi hii nitaweka juu kabisa, kinachobaki ni hizi mpaka hapa hapa, si ndio? Nitabeba nitaweka juu hapa, yes, kama hivyo, umeona, yeah. Alafu na hii nitaweka hapa juu kama hivi. Kilichobaki hapa nitaweka location, umeona location ya hiyo sehemu. Yaani ni design ni kuhusu mpangilio. Ukipangilia fresh pia kazi inakuwa poa. Umeona, nitaandika labda Shisha Village. Umeona, alafu nitabadilisha font. Nitaweka Monumental Extended. Monumental Extended. Alafu nitaweka hiyo size, nitaongeza, nitaweka hata 8. Yes, hata hiyo pia inakuwa na sound tu poa. Alafu nitakuja nitaweka hapa chini hivi. Umeona? Nita duplicate hii, nitaweka hapa chini. Nitaandika labda kona ya Mbauda Mataa. Nitakuja nitabadilisha size, nitaweka 5. Umeona? Au hata 4. Yaani ni wewe mwenyewe unavyoona kitu kwamba kitakuwa kina sound poa, kinakaa fresh, wewe unakuwa unakifanya. Umeona? No excuse, just design. Yaani hamna kuna delete, yaani una design chochote ambacho unakiona kiko poa na design. Sawa? Kwa nitaiweka hapa chini. Ukifuata mpangilio wangu kama nilivyofuata hapa hivyo, unatengeneza flyer kali tu na inakuwa haina shida. Umeona? Yes. Then baada ya hapo kuna labda kile icon cha location ambacho nikisema nikitafute, nitakuja nitakichukulia hapa kwenye faili langu. PNG materials icons. Yeah. Mi huwa mara nyingi nikikaa mtandaoni na shusha shusha vitu ambavyo najua baadaye vitakuja kunisaidia. Kwa naileta hii naisogeza. Namna ya kuzipata hizi PNG material, kuna video yangu iko hapo nyuma utaiangalia. Nimeelezea vizuri namna ya kuzidownload bure kabisa kwenye baadhi ya sites nimeonyesha. Kwa nitabadilisha color overlay, nitaweka white. Nitaminya okay. Namna ya kuzipata nimeelezea hapo. Kwa hiyo nitashusha mpaka hapa hivi.
Minya control na T, taweka hivyo, umeona pap, yes, takaa hivyo, umeona. Alafu baada ya hapo tasogeza huku, tashusha chini hapo, umeona, ya kama hivyo, simple, au hatucomplicatishi mambo, umeona. Yes, kwa unakuja na mclick huyo hapa juu, hizi nazisogeza juu, nazisogeza juu pia, umeona. Yes, na arrange hapo, hata pia imekaa poa, hiyo katikati fresh tu, umeona. Then baada ya hapo na hii naisogeza mpaka chini hapa, yes, alafu na huyu pia namleta chini kidogo, yes, mpaka hapo. Then baada ya hapo na select zote hizo, zote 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 hizo, yes. Baada ya ipo katikati hapo. So mambo yanazidi kuwa poa. Kwa hiyo cha kufanya sasa hivi nitakuja na nataka niongeze effect. Kwa hiyo nitakuja hapa chini, nita create new layer, umeona? Nitabadilisha color, nitaweka orange orange fulani hivi. Yeah, kama hivyo. Alafu nitakuja kwenye brush, nitahakikisha nimezima caps lock ili niletee hiyo. Alafu kwenye what? Kwenye hardness naweka 0. Hapa ikiwa 100 inakuwa hivi, lakini kwenye nikiweka 0 inakuwa hivyo, umeona? Yes, kwa hiyo inakuwa hivyo. So baada ya hapo nita click hapo, pap na hapa pap. Then baada ya hapo nitakuja nitachagua, nitaweka screen au nitachagua blending option nyingine ambayo itafanyaje, itakuwa tena kaa poa, hapo naona itanifaa. So kuna hii soft light, yes, imekaa poa. Then baada hapo nitakuja chini kabisa huku kuna mafaili yangu naye na najaribu tu kutupia, nikiweka hiyo pap, yes, taminya okay. Then baada ya hapo nitakuja nitaweka screen, nitachagua screen, umeona? Yes, hii inanifaa, lighten screen, screen inanifaa. Then nitakuja nita create mask kwenye niloiweka, afu nakuja kwenye gradient tool na kisha hapa juu ni black, chini white, alafu naipush kwenda chini hivi, umeona? Naipush kwenda chini hivi, alafu nakuja napunguza size, napunguza opacity, siwe kali sana, yes, kama hivyo. Na hii pia nakuja napunguza opacity, yaani isiwe kali ya kutisha kivile, yani hiyo tu ya kawaida, yeah. Baada ya hapo nakuja tena, yani design is all about what you think, umeona kile unachofikiria. Ngoja nije tena nichukue na hii nijaribu kuiweka hapo tuone kama tutapata kitu. Kwa naweka hapo chini, nakuja hapa nachagua tena lighten au screen. Hata hiyo pia inafaa. Lighten, yes. Baada hapo napunguza opacity, alafu nakuja na create mask kama hivyo. Nakuja na pull chini. Yes. Hii inaja kuwekea mask. Naona tu inapendeza. Nikizima hii, nikiwasha inakuwa na nzuri. Nikizima, alafu nikaongeza opacity ya hii. Naona nikiwasha ndo ya mambo yanakuwa mazuri. So nakuja na hii hapa hivi napunguza na hali yake. Sorry, nisha create mask na click kwenye mask hapa, nakuja kwenye gradient tool hivyo, umeona? Yes. So then after naweza nikaja tu pembeni nika click tena hapa, nikaja kala nikachagua black, nikaja hapa kwenye brush nikachagua brush, afu nikaja nikapangusa hivi, umeona? Nikapangusa na huko, umeona? Nikaenda kwenye filter, blur, Gaussian blur, umeona? Yes, ikawa hiyo, afu nikaja nikapunguza tu kijanja. Yes. Yeah, sitaki ing'ae sana huko pembeni. Kwa hiyo naweza nikasema tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa. Kwa hiyo na hii DJ Priscus na Khalid nazisogeza sogea at least kidogo. Yeah. Alafu music by ndo na iweka hata katikati hapa, at least at the middle kama hivyo. Umeona? So naweza kusema mpaka hapa tunakaribia kufika mwisho wa post nali tutorial yetu ya leo, na nafikiri na utakuwa umeenjoy na umepata baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unafanyaje, ulikuwa ufahamu au ulikuwa unafahamu lakini vikawa vinakupa shida. Kwa nakuja na hii hapa na arrange to fresh time, hii hapo, hii hapo na ile PM, nachagua na ile PM ya hii hapa, nataka niziweke katikati hapo, yes. Kwa hiyo guys, nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. So huu ndio mwisho wangu wa kushare kwa leo.
So kama umependa umefanyaje, fanya kusubscribe channel yangu hapo chini. Please usisahau kusubscribe kwa sababu mtakapokuwa mna subscribe mimi nazidi kupata moyo wa kuzidi kuweka tutorials kila siku kila siku kila siku, nakuwa tunafanyaje, tunaelekezana kidogo kidogo ambao nakuwa nayafahamu. So usisahau kusubscribe hapo chini, kisha una like, una comment na pia una share. So thank you, tukutane tena inayofuata. Ukishafika 100 kwenye hii hapa, naongeza tena nyingine. So hakikisha una subscribe hapo chini na una view pia kadri unavyoweza. Yes, tukutane tena inayofuata na asante sana.